Tunataka kumwambia Roho shuka. Tunataka kumwambia Roho.
Any other person. A time when only God you can call.
Wakati tu na ambaye ni Mungu peke yake unaweza muita.
This one.
Hii
Our Heavenly Father, we thank you.
Baba yetu wa mbinguni tunakushukuru.
This is your doing.
Hii ndiyo mambo unafanya.
A heart that speaks
Moyo ambao unanena,
to serve you
ambao unakutumikia.
receives all the glory.
Bwana upokee utukufu wote.
Papa, thank you for Mama Lela.
Bwana, asante kwa kila jambo unafanya.
We found this mama just in front of our church.
Tulipata tu huyu mama mbele tu ya kanisa.
She has served you.
Amekutumikia.
She has done enough.
Amefanya kutosha.
As you live it, O Lord,
Vile unavyoishi e Mungu,
remember this lady.
kumbuka huyu binti.
Whatever she is struggling on,
Kile ambacho anang'ang'ana kwake, Bwana tenda tu jambo
Lord, do something and receive all the glory.
na upokee utukufu wote.
Let her testify
Acha akashuhudie mazuri
the goodness that someone can find in your heart.
ambayo mtu anaweza pata ndani yako.
This gift is for your church.
Hii kitu ni ya kanisa.
Through this gift,
Na kupitia kwa matoleo haya,
pave ways
Bwana tengeneza njia
where there is no way.
mahali hapana njia.
Bless her
Mbariki
in Jesus' name.
kwa jina kuu la Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
May God bless you. And let come a time when no one is available for you.
Kutakuwa na wakati ambao hakuna yeyote atakayepona.
No one is available for you.
Yaani hakuna yeyote anapatikana kwa ajili yako.
You call someone, they don't pick your call.
Unaita mtu simu hachukui.
You check all your phone book, everything is difficult.
Unaangalia kwa simu majina yote, hakuna ambaye anapatikana.
A time when you only need God.
Wakati tu ambapo utahitaji tu Mungu peke yake.
A time when only God can answer your prayer.
Wakati tu ambapo ni Mungu anaweza jibu maombi yako.
Remember, don't lean on anybody.
Kumbuka, usikae, usitegemee mtu yoyote.
Trust in God.
Wewe mtumaini Mungu.
Inua mkono wako.
Lift up your hand.
May the grace. Sema kwa sauti, may the grace.
Of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and